Bismillahi rahmani rahim. Wapenzi watazamaji, tunaendelea na darsa yetu inayosema adabu za kisheria katika soko. Mtume Muhammad sallallahu alihi wasallam anatuhusia katika kuuza kwetu tujiepushe na viapo vya uongo, kwani wapo baadhi ya wauzaji wa bidhaa katika masoko wanaapa viapo vya uongo ili kuwavutia wateja kununua bidhaa zao. Rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kiapo kinasaidia kwenye kuuza. Na kweli ukiapa, wallahi hii simu imetoka China, mtu atavutiwa na ile simu na atainunua, lakati simu imetoka Dar es Salaam, umedanganya watu. Lakini utapata faida katika kuuza, lakini utakosa baraka. Baraka katika biashara yako itaondoka, na kesho yaumul qiyama utakosa radhi za Allahu tabaraka wa taala, na utakuwa miongoni mwa watu ambao wataonja adhabu kali ya Allahu tabaraka wa taala. Vile vile Rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatilia mkazo swala zima la kujiepusha na viapo vya uongo. Anasema tahadharini na viapo vingi katika kuuza, kwani viapo husaidia kuuza kisha huondoa baraka. Hivyo ndugu zangu Waislamu, mada hii ni yenye kuendelea biidhnihi Rahman. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Kutoka katika studio za Faidika na Mawaidha, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.